Yenye amani, afya, haki na usawa ndiyo lengo letu. Wamama wa mashinani, mama apate haki ya kisheria, mama apate haki ya kijamii, mama apate haki ya kiuchumi, mama apate haki ya kisiasa.
Kwa majina naitwa Jane Nyokabi Gitau kutoka Kiambu County, na mimi ni Treasurer GROOTS Sacco, Sacco ambao tulianzisha mwaka wa 2017. Tulifikiria kuanzisha hii Sacco kitambo kwa sababu tumekuwa katika vikundi za kuchangisha pesa za kina mama, zile tunaita table banking, vikundi ambazo ndio zinasaidia akina mama wakati wanahitaji pesa kidogo kidogo, lakini dakika ya mwisho nakuta ya kwamba si sustainable, hazina mpangilio mzuri wa kudumisha zile vikundi. So tukawa sisi kama kina mama ambao wanafanya kazi na GROOTS Kenya, ikawa vikundi zetu kule mashinani zote tuko na table banking, lakini unakuta inaenda wamama wanaimbiana pesa, wengine wanatoroka na pesa. Sasa tukawa tunasema kama hizi vikundi zinakuwa successful in their own way na zinatusaidia kidogo kidogo, unakuta wamama wanasomesha watoto. Tungependa kuwa na mpangilio mkubwa wa kitu kikubwa ambacho akina mama wanaweza kujivunia, ati wakati nilikuwa kwa kikundi hiki ndio nilifanya hivi. Hapo ndipo tulifikiria juu ya kuanzisha Sacco, na executive director wetu akatushika mkono sana pamoja na founder wa GROOTS Kenya, wakachukua ile mawazo yetu na wakatusaidia sana kuikuza na kujua ni vipi tunaweza kuwa na Sacco.
Tulipoanza tulikuwa wamama around 80, lakini sasa we are over 300.
Joining is very simple, and it is very simple up to now. Because if you have been in the GROOTS Kenya movement for at least 4 years, you can join the Sacco. Because at least now they are the members who are there, at least we know each other. By then we were from about 14 or 15 counties, but not all counties could join because others were very young. So the old counties, the members who had been in for more than 4 years, we were eligible to join.
In GROOTS Sacco we have full paid up member mpaka hawa wamesave na shirika 1,000 registration, 5,000 ya share capital and above, but not more than 20,000 as your share capital, and also una save monthly 1,000.
Our main vision ni poverty eradication for women na waweze kujifanyia mambo yao.
Hii Sacco imesaidia wamama sana. Katika hii Sacco sisi kama wamama, ni wapi hapo utaenda ukope 200K? Itakuwa vingumu, especially with the work we do. Saizi kwenda nitaenda nikuambie mimi huwa nafanya kazi ya ukulima nikopeshe 200. Utaona kana kwamba sitalipa. Lakini hii Sacco ina believe na mimi. Najua kabisa kabisa ikiniledi hiyo pesa, nitarudisha hiyo pesa.
Mimi ni mmoja wa wale ambao walipata loan ya kwanza. Loan ambayo ilinisaidia sana, nilikuwa na shida ya water harvesting na ilinisaidia kununua vifaa vya kupampu maji na kuleta maji mpaka kwa nyumba yangu, na naweza kulima wakati wa jua na wa mvua. Kwa hivyo ilinisaidia sana. Hiyo ni courtesy of the Sacco.
Nilichukua 2019 mkopo wa kwanza, nikachukua 70,000 shillings. The 70,000 shillings was my first loan. So nikaanza kujenga na hiyo 70 sasa ya Sacco. Sasa ikaenda, ikaenda, ikaenda almost 3 years. Ikafika hapa, ikakaa tu hivyo. Lakini nikawa na moyo tu, nikasema itaisha. Second loan ndio nilipatako pesa mingi. Nilipata 120,000. Na hii nyumba ilikuwa imefikia tuseme kama hapo, hata haikuwa imefika kwa lintel. Sasa hiyo second loan ndio imeniinua kabisa. Hata mzee akanipea check, yani akanipika, akaniinua kidogo, akasema Naona unang'ang'ana nikununulie mabati. So mzee ndiye alinunua hiyo mabati ya nyumba, lakini hii loan ya GROOTS ndio imeniweka kwa hiyo kiwango.
Nimesaidika na Sacco kwa sababu hii plot nilinunua, wakati nilinunua nikakosa pesa za kujenga. Sasa baadaye wakati tuliform hii Sacco, nikasave na Sacco, na baada ya kusave ndio nikachukua loan. Nikachukua loan ya 400,000, nikaweza kumaliza ile nyumba nilikuwa nimeanza kujenga, na nikaanza na nikaweka biashara na pia nikakodesha nyumba zingine.
Nimefaidika sana katika Sacco kwa sababu back last year 2020 niliweza kuchukua loan mwezi wa tatu, loan ya 100,000 of which niliweka kwa ukulima. Nilinunua mbegu kwa sababu huu ukulima wenye tunafanya tumefundishwa na tunajua ya kwamba wakati mbegu imechoka, wakati mbegu inataka kubadilishwa. So nilichukua hiyo loan nikitarget kuchukua kununua mbegu, na nikanunua mbegu za viazi na nikapanda, na iliniletea mazao mazuri sana, na niliweza kuvuna 81 bags za viazi na nilikuwa nikiuza na 2750 per bag, of which nilipata pesa mingi sana, and I was able to clear that loan within 4 months.
Nilikuwa na deni la mtu. Hiyo deni ilikuwa nimnunulie shamba. Akawa amenipatia pesa. Hiyo pesa nikamwekea. Lakini nilipoona inachukua muda, nikaweka kwa miwa. Nilipoweka kwa miwa, alirudi akasema sasa amepata pesa zingine anataka kuongezea anunue shamba. Ningefanya nini? Nikakimbilia GROOTS Sacco. Nika apply, nilikuwa nimemaliza 6 months, nika apply. Kanipatia by times 4. It was almost 200,000. Nikampatia, tukaenda tuka identify shamba na tukanunua na hizo pesa. Zile zilibaki nikanunua ng'ombe ya maziwa, iko hapo, iko nyumbani. Na ishaniletea faida already. Kwa sababu kutoka wakati huo imeleta ndama wawili. Na ilikuwa ng'ombe ya grade moja. Sasa kuongezea kwa hiyo, hii ya miwa ilipokuja pia nikanunua ng'ombe mwingine, nikaongezea.
Nimesaidika sana na Sacco ya GROOTS kwa sababu 2018 ndio nilichukua loan ya kwanza ni ya 100, na hiyo loan nilinunua incubator yenye ninaangua vifaranga nayo na nika improve poultry keeping nayo, nikanunua kuku nayo, ninauza vifaranga, nauza mayai, nauza kuku.
Loan ya kwanza kuchukua kwa Sacco ilikuwa ni loan ya kuendeza kilimo ya ufugaji ng'ombe. Hakika nilijenga nyumba ya ng'ombe, nikanunua ng'ombe ya maziwa nikaweka, but nikaona nimebaki na pesa kidogo around 24,000. Hizi pesa nikafikiria nifanye nini, ni invest kwa kitu ambayo itanifanya kuendelea kulipa loan bila matatizo. La ajabu ni kwamba hiyo pesa imenifanya nimemaliza hiyo nyumba, nimepaka rangi, na hata nikifika kwa gate wanga siamini ni nyumba yangu. Watu katika kijiji mpaka wanaanza kujiuliza huyu mama anatoa wapi pesa. Hiyo pesa kidogo imenifanya mimi nalipa loan. Ninakula kwa nyumba kama mama ambayo anastahili kula vizuri, kwa sababu niliinvest kwa biashara ambayo at least kama corona ingekuja ningekuwa nimefika mbali, lakini huu muda wa corona karibu miezi 8 unirudisha nyuma. Nilichukua shilingi 124,000. So nikaspend 100 kwa mradi ambayo nilikuwa nimechukulia, lakini 24 ndio nikaweka kwa biashara, na hiyo yenye niliongezea kwa biashara yangu ndio imeendelea kunisaidia mpaka nikamaliza nyumba yangu, nimepaka rangi, ninalipa loan na sina stress yoyote.
Sacco imekuwa so beneficial because what I am eating today ni ya loan. Kwa sababu kama sio ya loan singekuwa na hii shamba yangu ni ndogo. Siwezi panda hapa mahindi ambayo inaweza nifikisha saa hizi. So the food I have in terms of maize in my home ni kwa sababu ya loan. Hiyo mahindi nilikotesha, nikavuna, ndio nakula chakula mpaka leo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Shela imenisaidia daily bread.
Napata kutoka kwa hiyo shela. Niko na miwa ambayo najua hiyo nikiweza kuikata naweza malizia loan ili nichukue ingine. Sasa hiyo tayari ni faida.
The repayment is very good because the repayment period is 36 months, or as you would wish to pay at least maximum of 36 months. There you see it is very flexible for a woman, and you can repay even before and then you borrow again.
In the next 5 years, wamama watakuwa wametoka kwa ule umaskini kabisa. Sacco yetu objective ni kuongezea financial inclusion for women.
GROOTS Sacco is going places and is even likely to be even a bank.
My commitment is to see that I support the organization by giving in more members kujiregister, watoe shares, igrow, ikue stable.
Commitment zangu ni kuhimiza kila mama anaingia kwa Sacco ndio afaidike, kwa kuwa yeye asiachwe nyuma na Sacco yenye inaweza msaidia.
Hii Sacco ni yetu, hii Sacco ni sisi tulianzia. Kwa hivyo mimi nitakuwa mmoja wa wale watu watakuwa wakisema hii Sacco hata wakati ina grow, hata itakuwa bank, nitakuwa nikijidai, hata kama nitakuwa mzee, nitakuwa nikisema mimi ni founder wa hii Sacco, kama vile zingine zimeendelea kama zile bank kina Equity, kina Family Bank, mimi nitakuwa mmoja wa wale watu walianzisha.
Personal commitment ni kuonyesha ya kwamba mi nataka nikuwe katika hii circle mpaka mwisho. At least nikuwe amongst wenye watu wenye wataona ya kwamba hii circle imekuwa, na tena nataka kuona ya kwamba more and more women are registered in this circle.
GROOTS Sacco is a way out for the women, especially the grassroots women.